La pili ambayo nimeelezea wazi hapa ni kuhusiana na kampuni ambayo tunaanza kufanya nayo kazi. Niwaeleze wazi ndugu waandishi wa habari, siku zote tumekuwa tunahangaika kutafuta namna ya kuweza kupata kampuni ambazo zitasupport vipaji tulivyonavyo, vitasupport nguvu tulizonazo, vitasupport hali tulizonazo. Kuna mtoto wa Kigoma sasa hivi anaishi Sweden, anaitwa Cisco, ambaye yeye amefungua kampuni yake inaitwa Dream Cash, au sio bana? Inaitwa Dream Cash, ambaye ameangalia katika watu wote akasema, Baba Levo, mimi naamini wewe unaweza kufanya kazi na wewe na tunaweza tukasongesha kampuni. Kwanza ni ya mtoto wa Kigoma, kwa tafsiri yake ni kwamba inaweza kusaidia watu wengi katika mkoa wetu wa Kigoma ambao wasanii wana vipaji wetu wako wengi. Tunaona kuna wasanii hawana vipaji lakini wana promotion kubwa wanaenda. Na iko wazi kabisa. Mimi naamini leo nitawatambulishia msanii mmoja ambaye niko naye hapa, anaitwa Platform. Mimi naamini huyu ni komesha ya Zuchu, ni komesha ya Ibra, kwa sababu uwezo alionao na hao uwezo walionao ni vitu viwili tofauti, lakini wao wako kwenye promotion kubwa, lakini yeye Mwenyezi Mungu this time ndo anamsogeza kwenye Dream Cash kwa lengo la kumpush na yeye aweze kufika katika level ambazo wao wamefika. Also bana, anaitwa Platform, baadaye tutapata nafasi naye ataongea kidogo, lakini naamini ni komesha wa hao wasanii ambao wana promotion kubwa katika nchi yetu. So Cisco alivyoniambia nikaona ni good idea kwa sababu itasaidia mkoa wetu, lakini kwa kuonesha kwamba hatubagui watu wasanii kutoka mikoa mingine. Tumeanza na msanii kutokea Tanga, sawa, ambaye anaitwa Platform. Yeye anatokea Tanga, atapata nafasi ya kuongea hapa. Tayari tumeshamaliza video kutoka kwa katika kampuni ya Adam Juma. Kila kitu kimeisha, na yeye atapata nafasi, lakini pia atakuwa na meneja wake ambaye anamsimamia, ambaye atakuwa na yeye atapata nafasi ya kuweza kuongea kidogo. And then baada ya hapo sasa turudi sasa kwenye mshindagula wa Shishi Trump. Biashara hiyo imekwisha, au sio bana? So all in all, baadaye tutapata nafasi waandishi wa kuuliza maswali, kwa sababu mimi sitaki kuongeaga na mabubu. Mabubu sitaki kuongea nao. Tuulize maswali kwa sababu mna uhakika 100% nina kila jibu la maswali ambayo mko nayo kwenye vichwa vyenu. Au sio bana? So kupitia hili tumalize kabisa hili tukihama tunahama moja kwa moja. Sisi tuanze na wewe au tuanze na Yes.
Okay, tunaanza na platform hapa. Platform.
Yeah.
Tunatafuta mwingine tunakuja tunaweka hapa. Yes.
Mambo vipi brothers? Kwa majina naitwa Suleimani, kwa jina la sanaa natumia Platform. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha siku kama ya leo tumeweza kukutana. Na pili pia niwashukuru ndugu waandishi kwa kuweza kufika hapa. Pia niweze kushukuru uongozi wangu wa Dreamcash na brother hapa Baba Levo kwa kuweza kuona kipaji changu. Na dhumuni la leo ama lengo ni kuintroduce kazi zangu ambazo zipo mbili. Ndani ya hizo kazi kuna bonus track moja ambayo pia itatoka. Kwa hiyo lengo ama dhumuni ni kuintroduce hizo kazi zangu kwa leo.
Yeah. Kwa kifupi ni kwamba kuna ngoma moja ambayo tumefanyia video, lakini kuna ngoma moja ambayo tumemtafutia collab amefanya na Nigeria. Angalia tuko tunamtafutia collab msanii, mimi mwenyewe sijapiga hata na msanii wa Zambia, lakini all in all ni kufanya vitu kusaidia wadogo zetu na wenyewe wafanye ni wanyanyuke, kwa sababu unaweza kukuta Platform ana kipaji kikubwa kuzidi hata mimi nilicho nacho. Au sio bana? So ni kumpa nafasi aweze kufanya mambo makubwa. So video ambayo tutaachia leo ni ngoma Yamenishinda ambayo ndo tutaiachia video leo, lakini pia kuna hiyo bonus track ambayo ni ya wewe Nigeria.
Yamenishinda. Yeah. Yeah. Bonus track.
Nadhani wewe una concentrate sana kwenye bonus track. Naomba uachane navyo mambo ya bonus. Sisi tunadili kwenye ngoma ambayo tuko nayo.
Okay, sawa.
Na manager ongea kidogo ili tuendelee, watu waendelee wakaendelee. Swali zuri sana, maana yake mwisho wa siku mngeshindwa jinsi ya kuweza kuiweka. Kwa kifupi ni kwamba Dream Cash, mimi nasimama kama promotion manager ambaye nitakuwa na promote wasanii wote ambao wako ndani ya Dream Cash. Unaelewa vizuri? Ambao wasanii wote ambao tutakuwa tuko nao, huyu ni mmoja, lakini tunahitaji mamia na mamia kwa sababu ni kampuni kubwa. Tuna kila kitu this time. Unaelewa bana? Lakini tutakuwa tunafanya kazi na watu wengine pia. Kwa mfano tuna video production, lakini tutafanya production na madirector wengine kama kina Anskana. Kwa mfano this time tumefanya na Adam Juma. Kwa hatutajifunga kwamba tunafanya sisi wenyewe kama wenyewe, hapana. Lakini mimi kazi yangu kubwa nitakuwa na tunakutana kama hivi na waandishi wa habari, tunaleta kama vitu vipya, product mpya ambazo zimetoka Dream Cash kuhakikisha watu wanapata kwenda, kwa sababu na uhakika 100% angeita yeye mwenyewe bwana mdogo platform kama anakuja kuongea na, angeongea na nani? Angepata kamera moja au mbili ambazo hizo angekuwa amezilipa portion ndefu. So all in all, kama promotion manager lazima nisimamie hiyo kuhakikisha wasanii wote wa Dream Cash tunawaleta kwa waandishi wa habari, tunapeleka. Na kazi kubwa ya waandishi wa habari au social network ambao mimi nimeiamini, kwa sababu mimi hizi kamera mnazoziona hapa ndio zimenikuza sasa hivi, nchi inaniheshimu, inanikubali, wananisikiliza nikisema nasikika, naonekana ni mtu kwenye watu. Kabla online TV au social media hazijanibeba, nilikuwa naonekana ni kimbwa kinyangarakata, au sio bana? Lakini this time mmeonesha nguvu yenu, mmeniweka kwenye jamii, jamii inaniheshimu, inanisikiliza na watu wanajua. Kwa mfano this time nimesema Baba Levo ataongea na vyombo vya habari, huko masikio yamekaa ni kama vile ni ungo, wanasubiria waone ni nini ambacho kitaleta. So kupitia opportunity hiyo mimi nalipwa na Dream Cash kwa sababu ya kuhakikisha na promote wasanii wote ambao wana uwezo wako ndani ya Dream Cash. Nadhani nimelijibu swali lako kwa upana ili na watu wengine kama na swali linalofanana na la kwako wasiweze kuuliza.
Na wewe sasa tukuwekaje? Tukuweke kama
Nimeshasema mimi ni promotion manager.
muziki wako, wewe pia ni mwanamuziki, toa promotion.
Yes.
Upo chini ya hiyo record label.
Mimi niko Shishi Gang. Nakuja kuelezea hapo, nimesema hapa tunakuja kuelezea baada ya hapa tunakuja kuelezea huko kinachofuata huko.
Na umesema haingii kwenye muziki wa Zuchu wala Ibra.
Yeah. Yeah.
Unaruhusu watu wamshindanishe na hao.
Yes. Lengo la kutaja hao ni kwamba tunataka tu wapambanishwe tuone. Unajua kupambanisha mwanamuziki sio mwanamuziki kuwa na mangoma mengi, manyimbo mengi. Ukipambanisha hivyo Juma Nature atamshinda kila msanii. Juma Nature ana nyimbo zikaribia 400 na kitu. Au sio bwana? Kumpambanisha msanii ni kupambanisha uwezo aliuonesha. Inawezekana hata kwenye wimbo mmoja mtu ameonesha uwezo mkubwa ambao unaweza kukameza nyimbo zako zote. Umeelewa vizuri? Na lengo la kumpambanisha huyu na wasanii ambao wako juu ni kumfanya na yeye aweze kustick pale pale alipo, kuweza kuonesha juhudi ya kile anachokifanya. Kwa sababu mimi nimeona uwezo wake ni mkubwa, na hao wasanii nimewaona, naona uwezo wao kwa yeye ni uwezo wao ni wa kawaida. Na huo ndio ukweli. Na huo kwenda wala hamna haja ya kupepesa macho, na kama wanajiamini waanzishe concert, waimbe. Tuone, tusimamishe shilingi.
Baba Levo, Baba Levo, hapo hapo kwenye kushindanisha watu.
Yeah. Yeah.
Unaamini kwenye kushindanisha watu ndo inamfanya msanii azidi kuonekana vizuri ama inamfanya msanii aonekane uwezo wake mwisho wa siku? Kwa sababu mimi nafahamu promotion manager ambaye
Sasa unashauri, una swali, ushauliza swali hapo umalize.
nakupa swali lakini pia na shauri hapo hapo.
Ngoja nijibu swali lako afu ndio ushauri.
Ndio nyamaza nimalize.
Haya sawa baba.
Kwa sababu wewe ni promotion manager, unaamini kwamba kwenye kumshindanisha msanii wako na wasanii wengine inaweza ikawa ni moja kati ya njia ya huyu jamaa kuweza kufika kule ambako inahitajika?
Yes. Yes. Kumpromote. Sawa. Hilo ndio swali lilikuwa. Ulikuwa unataka kuleta vitu vingine mandevu. Iko hivi. Mimi nieleze wazi. Kumshindanisha msanii wako na wasanii wengine wakubwa. Sio kumpambanisha tu na msanii, huwezi kumpambanisha huyu unapita msechu, hawezi kwenda kokote. Au sio? Wasanii wakubwa ambao wana uwezo mkubwa ni kumfanya msanii aweze kusogea na pia aoneshe uwezo wake zaidi, kwa sababu unapompambanisha msanii wako na wasanii wakubwa na kwa uwezo wake alionao, ni kwamba ni wazi kipaji chake kitaonekana. Na tutabishana hapa sasa hivi kwa sababu tunaenda kuachia wimbo wako YouTube. Utaenda YouTube utaangalia, afu utarudi na kwa wao wengine utaangalia, na hapo ndo utapata jibu kamili. Utasema Baba Levo ni muongo au ni mkweli. Tulienda kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz Kigoma, na tulienda na treni, tulikunywa, tukajigaragaza. Hali ilikuwa ni nzuri kusema ukweli. Au sio bana? Tulienjoy mpaka tulipofika Kigoma, na kwenye show tuliweza kuperform, lakini japokuwa mimi sikupewa nafasi kubwa ya kuperform, lakini tuliparticipate kuhakikisha tunamsupport Diamond kwenye miaka yake 10 kama watoto wa Kigoma. This time Alikiba anakwenda Kigoma pia, ana tamasha lake kubwa sana. Nimeongea na walioandaa tamasha kwa sababu mama, kuna kiherehere ambacho mimi siwezi kuwa nacho kwamba hujaalikwa kiherehere umo. Also, lakini this time ni kweli nimeongea na manager au promoter ambaye ameandaa hiyo show. Alinipigia, nikaongea naye, nikamwambia mimi niko tayari kwenda kuperform kwenye hiyo show, kwa sababu unajua kuna sehemu nimewekwa mimi naona kwa kweli riski yangu itakuwa inabana sana. Kuna watu wameshanishindilia kwamba Baba Levo ni team WCB. Jamani, mtanitoa kolomeo bure.
Msinyime riski kwenda kwa perform hata kwa Konde Gang au kuperform hata kwa nanili kwa AliKiba kwa kuniweka timu mimi kwamba mimi niko WCB. Mimi sisi tuko Shishi Gang ambayo baadaye tutakuja kuelezea kitakachokuja kutokea huko mbele. Vurugu ni kubwa sasa hivi, mji utakuwa hautoshi, tutabanana. So niko tayari kwenda kuperform kwenye show ya AliKiba, nimewapa price yangu. Kwa kifupi ni kwamba mama, mimi sina haja ya kuficha bei ya show. Bei ya show ni siri, hamna cha siri. Mimi show yangu ya Tanzania nafanya kwa milioni 3. Lakini ukinibembeleza sana naweza nikashuka mpaka 2.
Yeah, okay,
Umeelewa vizuri? So umeona bana. So ngoja kujibu sasa mama. Tatizo wanawake mkiulizaga vitu ndio maana mnakuaga mnapigwa na watu kama kina Uchebe. Tulia, mtu akujibu vitu. Umeona bana? So kwa kifupi ni kwamba nimewapa price yangu. Kama wata afford kunilipa, mimi nitaenda kufanya tamasha. AliKiba ni ndugu yangu na kila kitu, japokuwa hajanipigia yeye mwenyewe. Ni tofauti na Diamond. Diamond show yake ya Kigoma ni yeye mwenyewe Platnumz alinipigia. Kwenda kwa Zuchu kwenye show ya Zuchu ni yeye Diamond. Bana Baba Levo, kuna mtu atakuletea tiketi yako na kila kitu hivi na hivi na hivi na hivi. Huyo ndo Diamond. Lakini Ali nadhani labda naye pia bado ana hisia hizi kwamba bana Baba Levo ni timu WCB na vitu kama hivyo. Lakini promoter yake amenicheck na nimemwambia niko tayari kwenda kuperform. Siwezi kuacha kumsupport. Chochote kinachofanyika Kigoma ni cha nyumbani. Umeelewa vizuri? Na lengo la kumtoa msanii wa Tanga kabla sijatoa wasanii wa Kigoma ni kuonesha kwamba isionekane hii lebo ni kwa ajili ya wasanii wa Kigoma peke yake. Tunachukua kila mtu mwenye uwezo mkubwa, sio mwenye uwezo wa kubahatisha, uwezo mkubwa ndio tutafanya naye kazi. Unaelewa mamangu? So all in all niko tayari kwenda kuperform kwa AliKiba. Mwambieni kabisa Ali alete hiyo hela, mimi na matatizo hapa, yani muda sio mrefu hapa kodi inaisha.
Okay, umezungumzia swala la hela, lakini pia tunafahamu ya kwamba Ali amesema atakuwa na kutoa, yani kitu kama kutoa, ukizingatia tunaenda kwenye hii Idi al-Adha, kuna vitu vingi ambavyo wanataka zaka na nini, na amewakumbuka wakimbizi zaidi, na hao wanapatikana huko nyumbani kwenu. Wewe huoni labda unaweza ukatoa pia mchango wote kwa ajili yao, ukizingatia huko unaenda tena
Sasa mama, mtu huwa anatoa pale ambapo ana hela. Wewe huwezi kumpa mtu lift na gari huna. Cha msingi ni kwamba Ali ni tajiri, ana uwezo kutoa, huyo ni hiyo ni safi tu. Aso bana, mimi kwanza anipe hela zangu na mimi nifikirie, niangalie na mimi matatizo nilionayo na kiasi gani ambacho naweza nikakirudisha kwenye jamii. Huwezi kutoa hela zote familia yangu ilale na njaa, haiwezekani. Haiwezekani.
Mimi naweza nikawa na maswali mawili ya kukuuliza. Kwanza ni kwenye siasa. Cha kwanza umedai kwamba umerudi tena kwenye kinyang'anyiro cha kugombea katika nafasi uliyokuwepo ya udiwani.
Ndio.
Lakini kama nitakuwa nimekukoti nyuma, ulisema kama yule Zitto Kabwe asingegombea jimbo la Kigoma mjini, ungeenda kutupa karata yako pale katika lile jimbo.
Ndio. Ndio.
Sasa swali langu ni hili. Kwa nini usingeendelea kule kule? Kwamba nia yako ni kwenda kugombea pale.
Ndio.
Huoni kwamba umeonyesha kwamba kuna weakness fulani ambayo inakufanya kwamba hapana, siwezi nikakinzana na yule, ndio maana. Lakini cha pili, kwa nini usingejikita katika sehemu moja?
Ni sawa.
Kama ni mziki ufanye mziki, na siasa kama ni siasa ufanye siasa. Fanye kitu kimoja ambacho unaweza ukastiki nacho na kikakufikisha pale.
Ni sawa. Naomba nijibu maswali yake mawili kwamba kwa nini Baba Levo kwa nini haujaenda kupambana kwenye hilo jimbo hata kama Zitto anagombea na wewe ugombee? Si ndio unachomaanisha? Sasa mimi na Zitto tuko chama kimoja, tutagombeaje? Mimi na Zitto tuko chama kimoja. Alafu mimi na Zitto ananizidi uwezo. Uwezi kwenda kumzuia mbunge mwenye uwezo mkubwa kukuzidi asishinde mjini, ushinde wewe ambaye yeye anakuzidi uwezo. Hiyo unakuwa sio mzalendo wa mji wako. Ule mji tunahitaji watu wenye uwezo. Mtu kama Zitto anahitajika sana kwenye mji wetu wa Kigoma mjini. Na kwa Tanzania hii anajulikana kabisa, hata bunge lenyewe analitikisa bunge kama mwembe linaanguka, au so tunahitaji wabunge kama Zitto katika mji wa Kigoma mjini. So kama amekuja unarudi nyuma. Lakini naamini ukimtoa Zitto hakuna mbunge hata huyu ananizidi pale Kigoma mjini. Hata mmoja, hata angekuja msanii gani kutoka wapi? Au sio bwana? Hata angekuja Diamond Platnumz, angekwenda AliKiba, angekwenda Msechu ndo angetoka wa mwisho kabisa Shulini next check. Wote na uhakika 100% kwamba shilingi ingesimama. So kwa upande wangu mimi naona Zitto ni mbunge bora, nimeamua kumwacha aendelee. Lakini 2025 nimemwambia hata Zitto mwenyewe tutaingia naye kwenye kura za maoni. Sitokubali. 2025 ni lazima niwe mbunge wa lile jimbo la Kigoma mjini. Kuna mtu mwingine anasema, "Oh Baba Levo, kwa nini usingeenda kugombea Kigoma vijijini?" Yaani upike mjini uende ukale vijijini, umerogwa.
Mimi nagombea pale pale kwa sababu ndio sehemu nilipotengeneza. Mjini pale ndio sehemu nimeweka maendeleo, kata ya Mwanga Kaskazini nimefanya mambo makubwa pale. Watu wanaona. Kwa na uhakika nikienda kuwaomba kura, siendi kujielezea kwamba nitafanya nini. Naenda kuelezea kwanza nimefanya nini, alafu nitaendelezaje. Nadhani unanielewa. Tofauti na mtu anayekwenda pale kuanza kusema oh, mkinichagua nitafanya hivi, nitafanya hivi. Unaona walikuwa wamechagua chagua mara sio kameramani, eti kameramani ndio aongoze kata ya Mwanga Kaskazini. Kameramani kata ya Mwanga Kaskazini. Mimi najua makameramani hapa wote ni wataalamu wa kupiga picha, sio kuongoza wananchi. Tuache mambo hivyo kabisa, au sio bwana? So all in all, kwenye hilo swali lako nimelijibu vizuri. Kuhusiana na kustiki au stiki tu kwenye siasa tu muziki, mimi natafuta hela popote. Nachekesha, nakaa mpambe wa shishi, bouncer wa shishi, kote napo kama kuna hela nachukua hela zote. Hamna hela ambayo nitaiacha mimi katika maisha yangu. Popote ambako kuna hela mimi nipo, ili mradi ni halali na hainidhuru mwili wangu. Nitaimba, nitachekesha, nitakuwa mwanasiasa, nitakuwa bouncer, nitakuwa mpambe, mnafiki, kiherehere, kila kitu nitafanya ili mradi upate walau angalau maisha yaende. So ndugu yangu usinipangie cha kufanya. Nipangie cha kufanya. Kama kuna mtu mwingine hapo?